Wamefanya vitu vingi sana vya hovyo, vingi vya hovyo. Kwanza palikuwa pana vitendo vya kishirikina vya wazi wazi, ndugu zangu waandishi wa habari, vya wazi wazi, sio vitendo vya kujificha. Walikuwa na wale ball boys wao wanaloga mchana kweupe. Hivi mnajua maana ya mchana kweupe? Yaani ball boy wanaingia baada ya kukaa nje ya uwanja, wanaingia ndani wanachimbia vitu. Hiyo namba moja. Lakini hamkuona clip hata moja ya mwandishi wa Kongo akirekodi akiposti. Tumefanyiwa fujo haijawahi kutokea. Yaani sio, unajua kusema fujo sio mashabiki. Mashabiki waliokaa eneo wamefanyiwa fujo, viongozi wamefanyiwa fujo, players kwenye technical nini kwenye change wamefanyiwa fujo, vyumba kubadilishia nguo. Yaani kila ulikuwa ikafika hatua jezi hii, mimi niwaambie nimetoa kitu kibaya sana jana. Mashabiki wetu walitekwa mahala. Sio utani, msicheke, waliwekwa mahala wakaambiwa wapige magoti waimbe wimbo wa taifa.
Taifa gani?
Eh bana, sitanii wa Tanzania hapa.